Kinashika kasi kila uchao, haipiti mwezi tunasikia tukio limetokea. Sasa ni unakipokeaje?
Ni kitu cha kushangaza sana. Tutaona kila aina ya sarakasi za kisiasa katika hii Tanzania ya Magufuli kuelekea 2020. Zamani wabunge walikuwa hawajiuzulu halafu wakahamia chama kingine. Zamani wabunge walikuwa wakigombana na vyama vyao wanafukuzwa, na wengine walikuwa hawataki hata kufukuzwa. Akishaanzishiwa tu utaratibu wa kufukuzwa anakimbilia mahakamani, anaenda kupata zuio la mahakama. Sasa wabunge wa Tanzania ya Magufuli wanaunga mkono jitihada za Mheshimiwa Rais za kuwaletea Watanzania maendeleo kwa kuacha ubunge, kujiuzulu kwenye vyama vyao, kujiuzulu ubunge, kesho yake wanajiunga na CCM, wanarudishwa kugombea nafasi ile ile waliokuwa wanaishikilia juzi. Halafu nguvu kubwa ya kijeshi na kila aina ya ghilba na hila na njama zinatumika kuhakikisha kwamba wanashinda uchaguzi. Kwa hiyo hii hamahama hii ni moja ya hizo sarakasi, na tutaziona nyingi sana katika Tanzania.
Na si kwamba unapuuzia ukweli kwamba nyinyi kwenye upinzani ndio ambao mna matatizo makubwa sana ambayo wanafanya bunge wenu wakimbieni na waendelee kujiunga na chama tawala cha Mapinduzi.
Sidhani kama tuna matatizo makubwa kama ambavyo watu wanataka kuaminisha umma. Chama cha siasa chochote, sio Chama cha Mapinduzi tu, sio ANC ya Jacob Zuma au ya Thabo Mbeki au ya Cyril Ramaphosa, sio chama chochote cha kisiasa cha dunia hii kinakuwa na migogoro ya kisiasa ya inayotofautiana ukali. Na kwa hiyo chama changu mimi cha Chadema haikitakuwa kitu cha kwanza katika dunia ya Mungu hii kusikia kwamba Chadema kuna watu wanatofautiana kwenye misimamo ya kisiasa.
Ninachokitaka ndo nakula. Nikitaka mimi ndo nitakula.
Kitu ambacho ni tofauti, kitu ambacho, na hii tumekuwa nayo tangu mwanzo kabisa, ni sehemu ya maisha ya kisiasa. Mwanzilishi wa katibu wetu mkuu wa pili wa Chadema alikuwa Dr. Amani Walid Kaburu, marehemu sasa. Mbunge wa kwanza wa upinzani Tanzania, mbunge wa Kigoma mjini, katibu mkuu wa Chadema miaka mingi, mbunge wa Chadema miaka mingi, mwana mageuzi hodari kabisa. Aliishia wapi? Katibu mkuu wetu wa baada Dr. Kaburu, Dr. Wilbrod Slaa, mbunge wa kuchaguliwa na wananchi wa jimbo la Karatu mara tatu mfululizo. Mara tatu mfululizo. Katibu wetu mkuu Tafika yuko wapi?
Unakusudia ni kama vile unasema kwamba haya hayakushughulishi, hayakuumizi, hayakupi mshawasha au tuseme.
Nachosema ni kwamba kuhamahama kama kuhamahama ni vitu vya kawaida katika maisha ya kisiasa ya chama chochote cha siasa. Hata hivyo, tofauti ya hamahama hiyo ya kawaida na hizi sarakasi za Tanzania ya Magufuli ni hii ambayo nimeisema sasa hivi. Zamani walikuwa hawajiuzulu ubunge kabisa. Tafuta kwenye rekodi waliokuwa jiuzulu ubunge actually wana CCM. Frederick Mpendazoe alijiuzulu ubunge wa jimbo lake la Shinyanga pale karibu na Mwadui akiwa mbunge, akahamia Chadema. Rostam Aziz alijiuzulu ubunge wa Igunga, yeye hakuhamia kwenye upinzani. Waliokuwa wanajiuzulu ubunge walikuwa wana CCM. Wapinzani walikuwa hata wakifukuzwa kwenye vyama vyao walikuwa wanang'ang'ania. Leo hakuna anayewafukuza. James Olemili aliyejiuzulu juzi hakuna aliyemfukuza, hakuna aliyemwitishia kikao chochote cha nidhamu, hakuna aliyemtuhumu kwa kosa lolote. Waitara hakuna aliyemfukuza, hakuna aliyemwitishia kikao chochote cha nidhamu. Rioba wa Serengeti hakuna aliyemfukuza, hakuna aliyemwitia kikao chochote cha nidhamu. Molel wa Siha aliyeanza, Kalanga wa Monduli, Hakuna hata mmoja ambaye alikuwa na ugomvi na chama, hakuna hata mmoja. Hakuna aliyefukuzwa, hakuna aliyeitishiwa kikao cha maadili au chochote. Lakini na kwa maneno yao wanasema wanajiuzulu ili kuunga mkono jitihada za Mheshimiwa Rais. Zamani John Shibuda, tulikuwa na mbunge anaitwa John Magale Shibuda, alikuwa anaunga mkono jitihada za Rais Kikwete muda wote bungeni. John Cheyo, mzee Cheyo wa UDP, hakuwahi kukataa chochote cha wana CCM, lakini hakuwahi kujiuzulu ili kuunga mkono jitihada za serikali alizokuwa anaziunga. Sasa hawa wa sasa hivi, ndio maana nasema hizi ni sarakasi za Tanzania ya Magufuli.
Uhofi kwamba Chadema chama chako kinapoteza, kwamba kinakwenda kushindwa vibaya kabisa katika chaguzi zijazo baada ya hapa?
Hatutashindwa kwa sababu ya hamahama hata kidogo. Hatutashindwa kwa sababu ya hamahama. Lakini obviously kuna tatizo kubwa la kisiasa katika Tanzania. Huyu anayehama leo ili kuunga mkono jitihada za rais, kesho yake yani anarudishwa kugombea nafasi ile ile. Katiba ya CCM inawekwa pembeni kabisa. Maana katiba ya CCM imewekwa kama ilivyo katiba ya Chadema na ya CUF na ya wapi, zimewekwa utaratibu wa namna ya kupata wagombea wa nafasi hizi mbalimbali, ubunge, urais, wenyekiti, nini. Hizo taratibu zinawekwa pembeni, anarudishwa kugombea nafasi ile ile aliyojiuzulu juzi. Halafu nguvu inatumika, nguvu ya kijeshi kuhakikisha anashinda. Hiyo ndio mahali ambapo panatutia hofu, patatuingiza katika, sio sisi chama cha Chadema, pataingiza nchi yetu katika machafuko ya kisiasa, kwa sababu huwezi ukakandamiza watu namna hiyo, huwezi ukaibia watu haki zao namna hiyo, halafu wakanyamaza milele. Haijawahi kutoka.